Mnachokiona nyuma yangu ni moja ya product za miradi ya hewa ukaa inayoendeshwa na serikali ya halmashauri yetu ya Tanganyika ikishirikiana na shirika lisilo la serikali linaloitwa Carbon Tanzania. Kuna project nyingi ambazo zinafanyika hapa shuleni ambazo ni manufaa ya moja kwa moja kwa shirika letu hili la Carbon Tanzania. Kuna mradi wa majengo ya madarasa 4 pamoja na ofisi ambayo ipo nyuma yangu, lakini pia kuna ukamilishaji wa staff house ambayo umeiona hapo nyuma, 2 in 1 ambayo watumishi sasa wanaishi katika mazingira ambayo ni bora tofauti na ilivyokuwa awali. Lakini kabla ya hiyo miradi bado palikuwa na utekelezaji wa miradi mingine mbalimbali. Kwa mfano tumeboresha vyoo vya wanafunzi ambavyo mtaviona vipo huko pembeni, lakini pia kuna katika kutatua changamoto ya uhaba wa walimu kuna ajira kwa ajili ya walimu wa mkataba ambao sasa tunaendelea nao. Tunao walimu watatu wa mkataba ambao tulikuwa nao tunaendelea kuwa nao. Kwa hiyo inasaidia kuweza kuboresha utoaji wa huduma ya elimu hapa shuleni.
Tuna msitu wetu ambao unaitwa Kisumbakwa Forest, lakini pia msitu wetu tumeutunza vizuri kwa kushirikiana na kamati ya maliasili, lakini pia tunashirikiana na viongozi wa halmashauri, maafisa misitu. Lakini niseme kwamba katika mradi huu tumeweza kupata faida nyingi sana. Kuna fedha za kigeni ambazo tunazipata ambazo zinasaidia kusukuma huduma ya maendeleo kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kama mnavyoona hapa, kuna hii hapa ni ofisi ya kijiji cha Rwega, lakini tumeweza kujenga zahanati ambayo ipo hapo chini. Kwa muda huu jengo hilo linaelekea kukamilika, imebaki kidogo sana. Lakini pia fedha hiyo ambayo tumetumia kwa ujenzi huu ni fedha ya awamu ya 6 na 7 ambayo tuliweza kupata jumla ya shilingi milioni 529,746. Hivyo lakini tumeweza kujenga tena nyumba ya 2 in 1 shule ya msingi Rwega, lakini kuna madarasa 4 na ofisi mbili za ofisi moja ya walimu, nazo hizo zimejengwa. Lakini tuna kitongoji cha Manyoni ambapo kipo mbali kidogo kama kilomita 3-4, ambazo nako tumeweza kufanya ukarabati wa madarasa na ujenzi wa madarasa mawili. Hivyo fedha hii ya hewa ukaa imeweza kutusaidia kwa sehemu kubwa sana.
Mganga mfawidhi wa zahanati ya Kapanga. Zahanati hii imeanza kujengwa mwaka 2020 na imekamilika tarehe 23 mwezi wa 7 2023. Zahanati hii imejengwa kwa mapato ya ndani kutokana na biashara ya hewa ukaa. Kwani mapato ya ndani ambapo kijiji hiki kimeweza kuuza kupitia mradi wake wa hewa ukaa kimeweza kuingiza kipato kiasi kwamba kimetengwa na kuweza kujenga hii zahanati. Kwa hiyo zahanati hii imejengwa chini ya mapato ya ndani kupitia mradi wa hewa ukaa. Zahanati hii imefunguliwa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2023 ndio tumeanza kutoa huduma.
Mtu akizidi sana unakuta amekopa shilingi labda 50,000. Lakini baadaye Kokoba watu wa Carbon wakatupatia shilingi milioni 10. Katika hiyo milioni 10 mimi kama mimi nilichukua shilingi 500,000 nikaanzisha biashara ya genge. Mwanzoni nilikuwa nauza nyanya na tudagaa kidogo, lakini sasa hivi genge limekuwa kubwa.
Jina? Kijiji cha Lugonesi ambalo limejengwa kwa fedha ya hewa ya ukaa. Fedha hii inapatikana pale tu ambapo tumeweza kuitunza misitu yetu, lakini pia katika kijiji hiki tuna miradi mingi ambayo tumeajiri walimu wa shule za msingi, lakini pia tumejenga madarasa ya shule ya msingi. Tuna VGS ambao ni kamati ya maliasili ambao pia wameajiriwa na kijiji kupitia fedha ya hewa ya ukaa. Lakini matunda yote haya yanapatikana kwa sababu ya utunzaji wa misitu. Tuna msitu mzuri kweli kweli katika misitu yote ambayo iko ndani ya vijiji 8 iliyoko ndani ya hewa ya ukaa. Ni msitu tu wa kijiji cha Lugonesi ambao pengine ni kijani kweli kweli ambayo inaonyesha vizuri. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya kuendelea kutusaidia na kutupa ulinzi kwa maana ya kuitunza hii misitu. Na tuombe sasa kwamba ni vyema tukaendelea kuitunza hii misitu ili tuendelee kunufaika na hii fedha ya hewa ya ukaa.
Shukuru kwa uwepo wa huu mradi wa hewa ukaa. Huu mradi umetusaidia sana kwa upande wa shule yetu ya Mwese Sekondari. Moja, tulikuwa hatuna jengo la utawala ambalo tulikuwa tunatumia chumba cha darasa kama Jengo la utawala. Lakini baada ya kuonekana kwamba hatuna jengo la utawala, serikali ya kijiji na pamoja kushirikiana na serikali ya kata kwa kutumia huu mradi wa hewa ukaa walitutengea bajeti, tukapata hela, tukajenga hili jengo la utawala ambalo mpaka sasa hivi tunalitumia na limeturahisishia na limeleta hata hamasa kwa walimu katika utendaji kazi.
Pia halmashauri kwa kusimamia fedha hizi ambazo zinatokana na mapato ya ndani wametuletea takriban fedha 350 ambazo zimeweza kujenga jengo la OPD ambalo limemalizika na limeanza kutoa huduma, lakini pia jengo la mama na mtoto ambalo linaendelea kwa ajili ya ujenzi, lakini pia lipo kwenye hatua ya umaliziaji. Kwa hiyo tunaishukuru.